Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kuelezea kuwa kuna tabia haziwezi kujulikana mpaka utangamane na watu, na hizi tabia ziko aina mbili, kuna tabia njema na kuna tabia ambayo ni mbaya. Tukatoa mifano ya tabia njema, inshallah Mwenyezi Mungu atupambe nazo, ikiwa na sisi tunataka kupambika na tabia kama hizo. Ama suwaru suluki al-akhlaqi adhamim, picture na mifano wa suluk, nyendo, mwendo, matendo ya tabia mbaya ambazo kwamba zikipatikana kwa mtu huambiwa ana tabia mbaya, na hizi haziwezi kufanyika ila ikiwa wewe umetangamana na wenzako. Fi hududi hadha alqism, katika maelezo ya kigawanyo hichi tunachokielezea pia zajulikana tabia mbaya nzuri zajulikana na tabia mbaya zajulikana. Mfano wake alkadhib. Hatuwezi kusema fulani ni mrongo kama yeye yuishi peke yake, lazima aishi na watu, ndo tutasema fulani yuzungumza urongo kwa sababu ya kuishi na watu. Wadhulmu, na kudhulumu. Kudhulumu kuna taarifa kubwa zaidi kushinda hii taarifa tunayo sisi ya Kiswahili. Unamdhulumu haki yangu. Dhulma ni wad'u shay'i fi ghairi mahalihi, kitu chochote umekiweka sipo, tutakwambia wewe umedhulumu. Kitu chochote umekiweka mahala sipo, tutakwambia wewe umedhulumu. Kwa hiyo tahadhari kutodhulumu. Sasa huwezi kudhulumu ukiwa peke yako, ingawa tutakwambia umeidhulumu nafsi yako, lakini hatukwambii wewe una tabia ya kudhulumu ikiwa wewe peke yako. Haiwezekani kuambiwa wewe una tabia ya kudhulumu ikiwa wewe uishi peke yako. Tutakwambia wewe wajidhulumu. Kuna kudhulumu na kujidhulumu. Kujidhulumu wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe, lakini sisi hakutukutii ila kwamba wewe wadhulumu wenzako. Kadhalika udwan, kuwafanyia uadui wenzako haitakiwi, ni tabia mbaya kuwafanyia uadui wenzako. Shuh, kuwa na pupa. Pupa ni kukimbilia kitu ambacho kwamba hukihitaji wewe, lakini wataka tu uwe nacho. Hii ndio pupa. Pupa ni kukipigania kitu wewe hukihitaji, lakini wataka uwe nacho. Utamkuta mtu amefungua biashara, wamwambia kwani hii biashara hii ulionayo haiendi vizuri, nataka niwe na nyingine tu. Kwani wewe katika maisha yako kumepungukiwa? Hakuja kupungukiwa, lakini stand by tu. Wewe mwanzo si uikamilishe hii iwe imekamilika. Hataki kujua yeye. Tutamwambia huyu ana pupa. Sasa pupa si tabia nzuri. Sasa umeona kupigania, manake ile nafasi ilikuwa ipate wenzako. Wasu'il muashara, na tangamano baya. Una tangamano baya wewe, tutakwambia hii ni katika kuamiliana na wenzako. Wa adamu adai alwajibi, na kutotekeleza litakiwalo. Kule kutotekeleza litakiwalo ni moja katika tabia mbaya, kwa sababu tabia nzuri ni kutekeleza litakiwalo. Wewe hutekelezi litakiwalo. Wa nukuranul jamil, na hii imeenea siku hizi. Nukuranul jamil ni kusifu, ni kukanusha mazuri. Ule yani mtu atakafanya ule hafanyi lillahi taala, yani ukikosa mwishowe ule, lakini hafanyi lillahi taala, ule hana ikhlasi, ule bana yafanya kumridhisha bosi wake. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. He, wewe alokufungulia nyoyo za watu ukaziona ukaweza kuzihukumu nani? Nukuranul jamil, kukataa. Ima jamil zuri, Au jamil kwa maana tangamano zuri, ule si mtu, ule si binadamu, ule hafai, ule kadhaa, ule kadhaa. La haula wala, ufao ni wewe tu. Wa nukranu ljamil wa adamu li'tiraf lidhi haqqin haqqahu bihaqihi, kutomkubalia mtu kipaji aliopewa na Mola wake. Wenyewe Waswahili hukwambia aliyepewa kapewa, na Waarabu wanamsema hukwambia man atahu khaliquhu ma had yualiqu, aliyepewa na Mola wake, na Mola wako usimkejeli, usimseme vibaya. Lakini al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi akasema man atahu khaliquhu ma had yufariquhu, aliopewa na alochaguliwa na Mola usimbanduke. Sasa Waswahili kwambia aliyepewa kapewa, lakini ukweli aliyepewa kwanza Waswahili aliyepewa, ati mtu utamsikia aliyepewa kapewa kwamba ana kipaji cha kuimba. Wako nkupewa wewe kuwa mwimbaji nkipawa hicho? Au kuwa ni mchezaji mpira mzuri ni kipawa? Kuwa mcha Mungu ndo kipawa, kuwa karibu na Mungu ndo kipawa. Chochote ambacho kwamba kitakuwa wewe kimekuweka karibu na Mungu, hicho kiite kipawa, na chochote kikiwa ni sababu ya kukuweka mbali na Mungu, hicho sikiite kipawa, hakifai kuitwa kipawa. Sasa atuambia wal-i'tirafu lidhil maziya bimaziyatihi wa adamu al-i'tirafu lidhi haqqin bihaqqihi, kutomkubali, kutokubali kwa mwenye haki kumpa haki yake. Wa hakadha ila akhiri jadwali radhaili al-akhlaq. Ni nyingi tabia mbaya, kuteta, kugombanisha, kugombana wewe au kugombanisha ni tabia mbaya. Umeona, haiwezekani mtu kugombana yeye mwenyewe yeye tu mpaka agombane na mwenzake. Kuna watu wapenda kugombana, ni tabia mbaya. Kuna na wengine yeye hagombani, lakini yeye apenda kugombanisha. Na katika sura za kupenda kugombanisha, lakini ana haki naye yule bwana, ule hafai, ule hasikii, ni haki yake. Yaani mtu amekuja akakuelezea, bwana, umesikia mimi na fulani siku hizi hatuko tena pamoja, tuliteta. Kwa nini bwana? Subhana. Tena ati yeye, subhanallah, la ilaha illa Allah, masikitiko makubwa. Wewe ule mtoka mbali ilikuwaje? Bwana, wajua si amenitia ndani pesa zangu. Mimi nilikuwa namjua yule si mtu bwana. La haula wala quwwata illa billah. Hasa usikitikaniwe. Hono ni unafiki. Hono ni unafiki. Sasa kuna watu wao hawagombani. Leo ukimuuliza wewe umegombana na mtu? Lakini ana tabia kugombanisha. Na kugombanisha haji yeye akakwambia gombana na fulani, lakini akija mtu akimwambia fulani amegombana na mimi, mwambie ni haki ule, mimi nimeshangaa wewe kumstahimilia mpaka leo. Mimi ule dakika moja siwezi kukaa naye. Subhanallah. Ni hatari. Allati yataadda dhararaha ila al-akharina min an-nas. Tabia mbaya ni ile ambayo kwamba madhara yake si kwako tu, yaenda mpaka kwa mwingine. Madhara yoyote. Na sisi tuna na katika sharia kuna kaida kwamba kheri yoyote, yani jema lolote ambalo kwamba jema kama lile yataadda ila, yani ila ghairik, ni bora zaidi amali yoyote njema ambayo kwamba itamfikia na mwingine mbora kuliko ile amali alqasira, amali ambayo kwamba ukifanya utakaye kunufaika wewe tu, kama saumu, ukifunga nani atanufaika na saumu yako? Si wewe tu. Lakini ukialika chakula wewe utakula na utawalisha wengine. Sasa ibada yoyote ambayo kwamba ni mutaadia ni bora zaidi kuliko ile kasira, na maovu yoyote mutaadia ni maovu zaidi kuliko ile kasira. Kuna mabaya ni wewe tu ya kuhusu wewe tu, lakini kuna baya litamdhuru na mwingine, lile mbaya zaidi. Alqismu thalith ma yataallaqu biwujuhi silati baina alinsani wa nafsihi. Kiwango cha tatu sasa, kuna tabia wewe mwenyewe sasa za kuhusu wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe mwenyewe wewe sasa, wewe mwenyewe Asema al-akhlaqi alhamida fi hududi hadha alqism kathira minha sabr. Subra hakuna kusubiri baina mimi na wewe, ni mimi niisubirishe. Meniudhi nandaa, mi nsubiri, menikera, mi nsubiri, menitukana, mi nsubiri. Ile ni tabia hii, haina alaka, haina fungamano baina mimi na wewe. Ni mimi mwenyewe. Sabra ala almasaibi, kusubiri kwa shida na matatizo. Sio kusubiri kwenye shida na matatizo ni vipi? Yasikubabaishe. Na haimaanishi kutoelezea au kuelezea ni maana wewe hukusubiri, la, lakini kuzidi kuelezea, mara huyu mara huyu, kule ndo kubabaika. Lakini kumwelezea, haswa kumwelezea ambaye kwamba watarajia kwamba huyu nikimwelezea natarajia insha Allah taala atanitatulia au atanisaidia au atatolea ndia. Lakini kuna watu wapenda kuelezea kadhaa na kadhaa na kadhaa, ye kila apatao hiki. Punguza, subiri, na subira ina ndia zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama katika subira ya kifo alinena, innama sabru inda sadamati alula, kusubiri ni mwanzo wa ule mgongo. Pale ukipatikana hata katika matatizo, pale tatizo likitokea usibabaike. Kuna watu utasikia atalia atalia kwa kutoka kwenye mizani, baada amelia mpaka amechoka, sasa ndio hapo hana tena kilio. Tamani mwambie endelea kulia, amechoka. Amechoka kulia ndo hana. Sasa pale ndo kimwambia subiri, tasubiri bwana, ndio mambo mipango ya Mungu. Sio mambo mipango ya Mungu, umechoka, umekosa ndia ya kufanya. Kama mipango ya Mungu ungesubiri mwanzo. Innama sabru inda sadamati alula, kusubiri ataka mwanzo mwanzo mwanzo. Tukio limetokea, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Si wangu, sikumweta mimi, sikubuni mimi, sikutengeza mimi, sikufanya mimi, ni yeye Allah jalla jalalu. Kwa hiyo inna lillah, na mbake na amerudi kwake, ikiwa mimi pia mbaki na hicho kilotokea pia ni chake, khalas. Sasa namna ya kusubiri, wajua kuna subra tunaweza kuita ni subra na hakika si subra, kwa sababu hukusubiri takiwavyo subiri, lakini ukisubiri takiwavyo subiri, ile ndio yafaa kuita subra. Kwa hiyo subra alaka yake ni baina yako wewe na wewe na nafsi yako wewe, haimuhusu mtu. Wa minha al-anatu fil umur, upole. Inna fika la khaslatani yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Ule sahaba kamuuliza, ni sifa Mungu amenipamba nazo au ni tabia? Ni mimi nime upole. Mtu kuwa mpole ni tabia tena nzuri sana, ni tabia Mtume swalla salam anamwambia sahaba, tabia hii ulionayo wewe Mungu aipenda na mtume pia aipenda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa minha an-nidham, kuwa na mipangilio. Yatakiwa uwe na mipangilio, sio ni mtu waishi tu wewe itakavyokuja twende. Ni mtu una mipangilio katika maisha yako. Al-itqan, inna Allaha yuhibbu min al-abdi idha amila amalan an yutqinahu. Ukifanya jambo lifanye kwa itqan, yani lifanye liwe perfect, usifanye hatakiwi shaghala baghala. Fanya jambo hili hulikamilisha, hili ulifanya vizuri, fanya kila kitu. Na kawaida kitu cha kufanyiwa kwa itqan huwa kina mvutio zaidi kuliko kitu cha kufanyiwa hivi hivi. Kwa panga, kwa nidhamu, kwa mpangilio, kile kitu chatoka vizuri sana. Mwenyezi Mungu apenda mtu akifanya jambo alifanye kwa itqan.
Hapendi mtu wa kufanya vitu tu hivi hivi juu juu tu basi. Wal itqani fil amal, katika amal tasjili, warekodi kipindi, rekodi kisawa sawa. Mwenye kusawirisha kamera nayo iwe ni mutqin, yatukua vizuri, sauti ni nzuri clear, sehemu yavutia, ndio itqan fil amal. Hata mwenye kusikiliza naye pia yuwavutiwa katika kile akisikilizacho, yuwavutiwa katika kile akionacho. Lakini fanya tu shughuli, na kuna watu kwambia mambo ya Mungu tu haya hayana. Hata mambo ya Mungu yatakiwa. Wa minha adamu istijali al-umuri qabla awaniha, kutoyakimbiliza mambo kabla time yake. Subiri, time will talk, wakati ikifika khalas, huna haja. Lakini kuna saa ingine mtu ataka kufanyisha, bado wewe una haraka, lazima iwe sasa. Nenda taratibu taratibu taratibu, ndio mwendo. Lakini wewe ataka saa, haiwezekani. Na hapa kuna nukta muhimu lazima tuitanabahisha. Haimaanishi adamu istijali lumuri qabla awaniha kwamba tusiharakishe mambo. Usilazimishe kitu kabla wakati wake kufika, lakini waweza kuharakisha kitu kabla ya wakati wake. Harakisha, imewezekana sawa, haikuwezekana subiri. Na kuna mfano, kuna mambo mingi sisi twayahukumu makosa. Mathalan, kuna msemo husemwa Kiswahili huambiwa mambo mazuri hayataki haraka. Sijui imetoa wapi. Khairul khair maujil, khairi hufanywa haraka, khairi haicheleweshwi. Lakini umwambia mtu mambo mazuri hataki haraka, mambo mabaya ndo hataki haraka, hayataki, manake hayataki kabisa, licha haraka, hata kidogo dogo hayataki. Lakini mambo ya khairi, isra'u wasari'u wastabiqul khairat, mambo ya khairi yataka haraka. Lakini mambo ambayo kwamba si ya khairi hayataki kabisa, na ikiwa huna budi basi usiyafanye haraka haraka, wewe chap chap. Ndio kaambiwa ataani min Allah wal ajala, katika mambo ya kishetani. Kufanya haraka katika jambo huyaliua uhakika wake ni mina shaitani, lakini jambo umeshaliua. Sasa wewe mathalan, angalia wanazuoni mwisho wa kuonesha kwamba kheri haicheleweshi, wamekwambia lao uko choni, uko choni, ikakujia fikra kwamba mimi nataka kutoa sadaka kitu fulani, na wewe uko choni. Uzuri ukiwa choni usinene, lakini umeruhusiwa katika lile pale pale choni, mwambie fulani kuna shilingi 1000 hapo, angalia maskini mpe, si utatoka. Kheri usicheleweshe, usije ukaghairi ukanena hizi fikra za kishetani. Kisha sasa wanazuoni hawakujua kwamba la ajalatu mina shaitani. Be uko choni, subiri, maliza, toka. Pale pale choni ita mtu, kama kuna mtu ita, mwambie bwana, tafadhali kuna hiyo shilingi 1000, angalia maskini sasa ya umpe. Au nadhiri, weka, tia nia kwenye moyo, tamka nadhiri pale pale, nimeweka nadhiri shilingi 1000 kumpa fulani. He, ngoja utoke choni, alajalatu minashaitani. Hiyo ni tafsiri yako wewe. Vingine sisi hueleza makosa jamani. Wa minha adamu istijal, kutofanya haraka al-umuri qabla awaniha. Na wenyewe watuambia man istajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Hii ni masala, yani hili jambo lilikuwa bado, wewe ataka lazima tulifanyike, utakosa kabisa. Ndio Waswahili wakanena mwenye pupa hadiriki kula tamu, lakini yatakiwa tuangalie pupa mambo ya dunia, lakini mambo ya akhira yatakiwa uwe na pupa, yatakiwa uwe na haraka. Ngoja ngoja, Waswahili kuambia huumiza tumbo. Mbona hakunena alajalatu mina shaitani? Wakanena subiri usipakue, ngojea mwanzo, chikipakuliwa subirini kipoe. Hakuna ngojea hata kupoa, ngombe kitapoa huko huko tumboni kuna AC. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tafsiri tunaipeleka pale tutakapo sisi. Kisha akatwambia haya yote tulioeleza, Yaingia katika husni idarati linsan linafsihi, namna gani mwanadamu ataweza kuipeleka idaratul insan linafsihi, namna gani ataweza kuipeleka ile nafsi yake. Ukijua kuipelekesha vizuri, utaipelekesha katika mambo mazuri. Usipojua kuipeleka vizuri, utaipeleka katika mambo mabaya, na hapo ndipo utakapo wewe kuambiwa una tabia mbaya, kwa sababu tulizungumza asili hizi tabia hutumbuka kutokamana kwenye nafsi. Ikiwa wewe nafsi yako imestakiri tabia njema, itatumbuka tabia njema. Imestakiri tabia mbaya, itatumbuka tabia mbaya. Kwa hiyo ni lazima tuhakimishe tasarufati zetu katika mambo ambayo kwamba yanafungamana kwa nafsi zetu. Vipi itakuwa tasarufati zetu ili upate kuambiwa kwamba fulani ni mutakhalika bi akhlaqin hamida, fulani amejipamba na tabia nzuri. Sawa, katika tabia nzuri zile zatakiwa baina yako wewe na nafsi yako tu, au baina yako wewe na mwenzani wako, au baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika وصور السلوك الأخلاقي الذميم في حدود هذا القسم تأتي على نقيض صور السلوك الأخلاقي الحميدة. Kama hizi tumezizungumza sifa njema ambazo kwamba zafungamana na nafsi yako, kinyume yake tutakwambia ni sifa mbaya. Una kibabaiko, huna kusubiri, hujui subra kabisa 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 katika shida, una haraka, huna upole katika mambo yako. Wewe ukishakwambiwa neno amesema, mimi najua siku zote ule ni hanipendi, utoke moja kwa moja. Shekhe, mambo gani wafanyao, maneno gani wasemao, wewe wasema mimi kadhaa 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 kadhaa. Shekhe gani bana, tusimiane shekhe bana, mimi nakuheshimu siku zote bana, kumbe wewe shekhe gani, wewe namna gani? Amezungumza hapa, akimaliza mwambia bosi, kwani wewe umeelezwa mimi nimeeleza kitu fulani? Si wewe umezungumza na fulani, mimi sijazungumza naye. Ukimpigia simu, wewe bwana umeniambia shekhe fulani, kwambia si shekhe hoyo bwana, ni mwingine. Ah bwana shekhe pole bwana, kama ulitukulia upole. Ukaja ukaniuliza shekhe, wewe umewahi kuzungumza na mtu fulani kitu chochote kuhusu mimi? Si wewe, si wewe. Haya angetokea, lakini wewe pupa haraka haraka, huna mambo ya kutukulia upole. Umesikia habari tu bwana, nasikia wamzungumza mke wangu wewe siku hizi, nasikia kadha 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 kadha. Baadaye ukiulizia, ah pole bwana, sikujua bwana, unajua alikuwa temper zimenipanda. Uliambiwa la taghdab, uliambiwa usitukue haraka. Kwa hiyo zile tulizoelezea si kwamba ni sifa nzuri baina yako wewe na nafsi yako, kinyume chake ni sifa mbaya. Mfano wake kutokosa nidhamu. Kuna watu hawana nidhamu, hawana mipangilio kabisa, hana mpangilio wote, hana mpangilio katika kuishi, hana mpangilio katika kutafuta maisha, hana mpangilio katika kuzungumza, hana mpangilio katika kula, hana mpangilio hata kwenda choni, hana mpangilio. Kadhalika kinyume chake pia tukizungumza al-itqan fil amal, kinyume chake ikiwa ni katika sifa nzuri baina yako wewe na nafsi yako, ukifanya jambo walifanya perfect, kufanya mambo shaghala baghala, huna hata moyo uliolifanya watu wakasema mashaallah, Mungu akuzidishie, Mungu akuhifadhi, hodari, umefanya, umetoa kitu. Yani kila ukifanyacho basi tu watu kustahimilia. Kwa hiyo yataka tujifundishe kuwa na tabia nzuri baina yetu sisi na nafsi zetu, na tunataka tujiepushe kuwa na tabia mbaya, kama mfano adamu istijali al-umuri qabla awaniha, kadhalika istijali al-umuri qabla awaniha ni tabia mbaya baina yako wewe na baina nafsi yako. Ndugu yangu, insha Allah taala usiwe mbali katika TV yako, kwani karibu naja nikuelezee kigawanyo cha nne baina mafungamano. Kuna mafungamano gani baina ya mwanadamu na vitu ambavyo kwamba Havina akili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.